Mashariki ambapo watu 9 wakiwemo maafisa wa serikali waliotajwa na wananchi katika eneo la Moka, kaunti ya Makueni, kama wanaojihusisha na visa vya wizi wa mifugo kwenye eneo hilo wametakiwa kuandikisha taarifa kwa maafisa wa DCI ili kuelezea wanachojua kuhusiana na wizi huo, huku tayari afisa mmoja wa serikali akiwa amesimamishwa kazi ili kutoa nafasi ya uchunguzi. Brian Nzioki ana maelezo.
Makala ya NTV Mashinani leo tunaangazia kikao cha pili cha usalama hapa maeneo ya Malili Konza, eneo bunge la Kilome, na ambapo kamanda wa polisi pamoja na washikadau wale wengine wa usalama wameweza kuandaa kikao hiki ili pamoja na wale washikadau wengine wa usalama kuweza kuzungumzia swala la usalama ambalo linazidi kuathiri wakazi hapa eneo hili la Malili. Hebu tukasikize yale ambayo waliweza kuzungumza ili kuhakikisha usalama umeweza kuimarika maeneo haya.
Kunao majina ambayo tumepatiwa na tumekubaliana na DCI wote waweze kuitishwa kuandika taarifa wote ambao wametajwa kuhusiana na huu wizi, na hata kuna afisa mmoja wetu wa serikali ametajwa, na nafikiri tutaweza kuchukua hatua ya kumsimamisha kazi ili uchunguzi wakati unaendelea tuweze kupata ukweli ni upi. Huenda ni mmoja wa wale ambao wanatuhumiwa kuhakikisha kuna ukosefu wa usalama.
Hakuna kitu tunaweza sema hatutaweza, tutaweza na tutamaliza.
Wenyeji sasa wanatumaini kuwa usalama utaimarika kufuatia juhudi zilizowekwa.
Sisi tunashukuru kwa sababu serikali imesikia wito wetu. Sasa tuna matarajio. For the last 2 days at least tunalala. Tumeona juhudi ya serikali kututunza kama wananchi, na sisi tumesema tutashirikiana pamoja sisi wote wananchi, nyumba kumi, headmen na chiefs, tulinde hii usalama.
Na kulingana sisi wana hii eneo ya Kasalama tuko bega kwa bega ili turudishe utulivu katika hii eneo letu.
Ili kukomesha visa vya utovu wa usalama maeneo haya ya Malili na Konza, sasa viongozi hao wamesema kwamba hatua kali zitachukuliwa kwa yule ambaye atakayekuwa mhusika. NTV Mashinani kutoka maeneo haya ya Konza, eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni, mimi ni Nzioki Brian.